Eti mwenye simu yuko wapi na wewe ni nani? Mimi mwanamke wake, kwani wewe ni nani?
Naomba niachie.
Subiri kwanza dadangu.
Wewe mdada, hebu niachie.
Subiri, kata kwanza, kata simu. Subiri kwanza basi, subiri kwanza nisikilize. Kwa hiyo hujakosea namba, hebu angalia kwanza, hujakosea?
Hujakosea namba.
Ni yeye?
Ndio.
Nisikilize, ni yeye?
Ndio, ni yenyewe.
Sasa huyo ni nani alopokea?
Sijui, niachie.
Sikia kwanza basi nisikilize.
No, usishuke.
Usipanic, usipanic.
Yes.
As it's me Zompa again. Jamani, leo nataka nikamfanyie challenge dada yangu Ostazati. Ule. Ostazati ametulia lakini naogopa maana maostazati hao wanakuwaga wakali hao. Sikia Hamisi njoo. Tujaribu au vipi mwanangu? Ya, tujaribu bahati yetu. Asalamu alaikum.
Waalaikum.
Mambo. Uko poa?
Niko poa.
Sasa dada yangu, mbona umepoa hapa vipi? Kuna tatizo? Mbona umetulia hapa darajani peke yako nini?
Hamna.
Uko fresh?
Niko fresh.
Basi geukia huku. Geuka kwa hivi, angalia huku mbele. Tulia sasa. Usikimbie, njoo, njoo.
Wela. Ah, sirekodi.
Ostazati anataka kukimbia jamani. Tulia bwana.
Hapa.
Sasa unaogopa nini?
Niachie. Hamna, siogopi chochote.
Ah, nini sasa? Tulia basi. Sogea hapa, sogea hapa.
Wewe.
Ostazati anaogopa kurekodiwa jamani. Sikia kitu kidogo, kitu kidogo.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Ah, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Nirekodi.
Ya, wewe usimuivaa ninja nani anakujua?
Sawa, msirekodi.
Eh, nisikilize kwanza basi. Nisikilize.
Samahani.
Tulia basi usikimbie.
Kimbii, kimbii, niachie.
Ah, tulia, tulia. Sogea basi kwanza jamani. Kwani mimi unijui?
Ah ah.
Eh?
Sawa.
Jamani mimi si Zompa wa Mr. Right au? Ah, tulia, mimi siwezi kukuiba. Jamani hapa nina challenge na dada yangu. Nataka nimfanyie ndogo tu, yani ni challenge ndogo sana. Ah, jamani wewe mdada, please, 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 subiri kwanza, subiri. Unajua inahusu nini? Yaani ni ndogo sana, mimi nataka umpigie simu mpenzi wako. Muulize hivi. Sikia za kwanza. Subiri za kwanza, subiri. Iko hivi. Unampigia tu simu, unamwambia hivi, kuanzia leo mimi naomba tuachane. Nataka nisikie jibu lake tu. Hujiamini?
Mazima.
Haujiamini?
Eh, hata kama najiamini lakini ah.
Basi unakaa hujiamini, maana anaonekana huyo hajiamini. Mimi nataka nimuulize mpenzi wake, yaani amwambie mpenzi wake, kuanzia leo naomba tuachane. Nataka nione ataipokeaje. Kama kweli anakupenda, lazima atakubembeleza.
Alafu akiniacha kweli?
Tunamuelekeza kama ni challenge, hawezi kukuacha, tutamtumia hii clip, tutamtumia hii clip. Akiona hii clip si anakurudia. Hebu usiogope bwana, wewe jiamini au unahisi unaweza ukaachwa kweli?
Ah, sidhani.
Ah, basi kama ndio hivyo, kama kweli anasema hawezi kuachwa kweli, naomba ufungue hicho kitambaa chako ili kule watazamaji wakuone. Ah, wakuone. Alafu tupige simu.
Ah, simu.
Ya, hivyo tu, yani hivyo tu, usikimbie bwana.
Usikimbie,
Ya, sogea hapa, sogea hapa hivi. Aha. Safi kabisa. Mashaallah jamani, ostazati, ostazati. Ostazati njoo sasa. Sikia. Si anakupenda sana?
Eh.
Anakupenda sana?
Sana.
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 Sasa sikia, wewe mpigie simu hapo. Mwambie bwana, kuanzia leo mimi naomba mimi na wewe tuachane.
Wewe nikiachwa.
Hawezi kukuacha, anakuachaje wakati anakupenda?
Sawa.
Jamani, anakwenda kumpigia simu mpenzi wake. Mimi nataka amwambie bwana, kuanzia leo mimi na wewe naomba iwe mwisho, yaani tuachane. Tusikie jibu la mpenzi wake, atafanyaje? Anaitwa nani?
Anaitwa Jay.
Anaitwa Jay. Eh, bwana Jay. Hii ni salamu kwa Jay jamani. Jay. Haya, hebu mpigie tumsikie Jay. Weka loud, weka loud. Weka loud tumsikie bwana. Weka loud ya, weka loud.
Naweka, nimeweka.
Jamani, simu inaita. Simu inaita. Sogea hapa hivi. Hapa hivi.
Halo. Eh, we ni nani?
Wewe nani?
Nakuuliza we ni nani na mwenye simu iko wapi?
Nikuuliza wewe ni nani unayempigia mume wangu simu sasa hivi?
Mi ni mpenzi wake, nauliza we ni nani? Unasemaje wewe?
Kwani wewe umesikiaje?
Nakuuliza mwenye simu yuko wapi na we ni nani?
Eti mwenye simu yuko wapi na wewe ni nani? Mimi mwanamke wake, kwani wewe ni nani?
Naomba niachie.
Subiri kwanza dadangu.
Wewe mdada, hebu niachie.
Subiri, kata kwanza, kata simu.
Subiri kwanza basi, subiri kwanza nisikilize. Kwa huyu hujakosea namba, hebu angalia kwanza, hujakosea?
Hujakosea namba.
Ni yeye?
Ndio.
Hebu nisikilize, ni yeye?
Ndio, ni yenyewe.
Sasa huyo ni nani alopokea?
Sijui, niachie.
Sikia kwanza basi, nisikilize.
No, usinishuke.
Usipanic, usipanic.
Niachie.
Sikiliza kwanza bwana, usipanic.
Niachie.
Sikia. Kwani mshagombana au una ugomvi wote?
Hapana.
Sasa wewe unataka kufanya nini?
Niachie, nenda huko huko.
Ah, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Sikia, njoo njoo njoo. Sikia, wewe unataka kwenda wapi? Eh? Unataka kwenda wapi? Sikia sasa kwanza, sikia, sikia ngombe kitu. Sikia, ugomvi sio mzuri. Nisikize kwanza, ugomvi sio mzuri.
Tuheshimiane.
Ugomvi sio mzuri. Mimi naomba basi twende wote. Naomba nikusindikize. Mimi naomba sawa, naomba nikusindikize.
Naomba usinifuate.
Please, naomba nikusindikize.
Usinifuate.
Nakusindikiza.
Sitaki.
Sasa damu, unataka ukafanye nini? Ukienda huko
Kaka, tuheshimiane.
Mimi naenda kama bro wako, nataka nikaangalie kinachotokea.
Tuheshimiane.
Please, naenda kama kaka yako, please. Nakuomba, nakuomba. Please, please, please. Sikia, twende mpaka pale wote au vipi? Mimi sitaongea kitu. Wewe unataka uende mpaka pale kwa sababu unaweza ukaenda ukakuta kitu kibaya na kwa sababu usilie basi. Hebu sikia, usilie kwanza. Ukilia unakosea. Usilie, sasa unalia nini? Unasikia, wewe usilie. Tutoke hapa mimi na wewe. Twende mpaka pale. Unansoma. Mbona masuala madogo tunaweza tukarekebisha kila kitu kikakaa sawa. Wewe usilie. Ukilia unakosea, umeona bwana? Sikia, wewe tuenze tu tukaangalia na kwa. Twende. Wewe usijali wala nini. Usijali. Hebu sikia, kata kwanza, kata mwana. Unasikia dadangu? Yaani mimi nimekubali kusindikiza, lakini sasa wewe ukifika pale yani usifanye ugomvi. Yaani ninachokuomba mimi. Nimesha request, nimesha request. Wewe sogea hapa. Watu si wanapita huko. Nimesha request, lakini tukifika pale na kuomba niko chini ya miguu yako kwamba usilie, yani usilie. Hivi ni vitu vya kawaida vinatokea, umeona bwana. Wewe usilie. Umeona? Sasa tumsubirie boti kwanza afike. Tukishuka huko chini tushangaa huko. Kwanza boti afike, nimesha request huyu hapa sasa hivi anakaribia. Dakika 2. Lakini tukifika, mimi nakuomba dadangu, tusifanye ugomvi. Maana hii ishawahi kutokea juzi tu hapo. Unasema tumeenda, mtu kaenda kufanya vurugu na nini. Wewe usijali. Sisi tunaenda tu, nataka uende ukaongee naye au?
Niache.
Basi poa, haya kwa. Ah, jamani hapa ni safari. Tuna request tuko hapa Morocco, tunaelekea wapi? Mikocheni hapo. Ya Mikocheni kwa shemeji yetu, kwa huyu bwana J huyo, kwa sababu tumepiga simu pale bwana, kwa bahati mbaya amepokea mwanamke. Kwa challenge yetu imeharibika. Ndio inabidi sasa tukaangalie inakuwaje. Challenge imeharibika kwa sababu amepokea mwanamke. Kwa baada ya kupokea mwanaume tumuulize bwana, leo tuachane, amepokea mwanamke. Kwa sababu tunamsubiria boti tuendelee wapi? Tuelekee Mikocheni. Kwa mimi ninachokuomba dadangu ndo hicho. Na ninachokuomba dadangu ndo hicho. Boti anakaribia huyo, boti anakaribia. Boti anakaribia. Yaani mimi nakuomba ni ugomvi, ugomvi usiufanye. Kwa tufike tumuelekeze tu kistaarabu nini tuongee nao, lakini ugomvi ndio usifanye kabisa. Sababu ugomvi sio mzuri. Unaona bwana? Ah, hii challenge yangu leo imeingia mdudu. Challenge yangu leo imeingia mdudu. Ndugu zangu, leo hii challenge yangu ya leo. Ah, mimi sio simkosi mwanangu. Usipanic hivyo, mbona unakuwa na hasira hivyo? Wewe msikia, simama kwa hapa basi. Ah. Mbona hivyo sasa boti mwenyewe hajafika bado. Mbona unakuwa na hasira hivyo? Mimi nimeshakubali kujitolea kwenda na wewe mpaka kule. Sasa unapokuwa na hasira hivyo unakosea. Unaona bwana? Unapokuwa na hasira hivyo unaharibu dada yangu. Vitu vingine vya kawaida, umeona bwana? Boti imeshafika hapo chini. Dakika moja anafika. Dakika moja tu. Dakika moja anafika, umeona? Dakika moja. Dakika moja tu anafika. Sikia, simama hapa hapa, simama hapa hapa. Kule chini watu watashangaa bwana. Ona basi ngoja nikae huku sionekane. Sasa unasema tusishoot, tunachukua ushahidi kwa sababu unaweza ikatokea lolote afu mambo yakawa mengi. Kwani mpigie inaonekana kama kashafika. Tuwe tusogee hapa, tusogee pale, yaani kashafika boti. Tusogee hapa.
Usitumie hasira dada yangu, ukitumia hasira unakuwa unakosea. Sasa kwa hapa hivi. Hapa hapa tusubiri. Usitumie hasira, vitu vya kawaida tu hivi. Ya mimi kama nilivyokuambia, yani ugomvi tusifanye. Huyu yuko wapi huyu? Halo? Eh, bajaji yako iko wapi?
Iko hapa kwenye hizi daladala inayoingia hii. Ya Kariakoo.
Au ndio hiyo ipo nyuma ya Kigali kidogo?
Ila kidogo.
Ipo?
Ndio yani ndio niko kwenye stendi hapa.
Ah, basi sogea mbele kidogo alivyokuwa nani mwanzo wa daraja, mwanzo wa kupandia daraja hapo.
Ah, sawa sawa. Kwani.
Si unapaelewa mwanzo wa kupandia daraja?
Wani sogea hapa.
Hapo mwanzo wa kupandia daraja hapo tunaizama sichapu. Haya. Huyu kashakaribia. Kwa hiyo kama nilivyokuambia dada yangu, tunaenda mpaka pale, lakini bwana ugomvi bwana tusifanye bwana. Ugomvi tusifanye, umeona, kwa sababu watu watakuwa wanatushangaa afu mtani kwa watu, afu tunamfuata mtu kwake. Unajua kesi ya kumfuata mtu kwake kwenda kumfanyia vurugu hata kwa polisi unajua inakuwa inaleta matatizo sana, inaweza kusababisha yani balaa kwako wewe na kwako mimi. Mimi nimejitolea kwenda nayo kwa sababu mimi ndio sababisha yule pale. Tuanze tu Hamisi njoo. Kwa ndo kama nilivyokuambia. Kama nilivyokuambia. Sio ukae kwa mbele. Ah, njoo kae huku nyuma, njoo kae huku nyuma. Kwa ndo kama nilivyokuambia dadangu, wana ugomvi usifanye. Ugomvi usifanye, ugomvi sio mzuri, twende tu kistaarabu. Unaona bwana. Ondoke tu kistaarabu nini hivyo tukajua tunafanyaje. Pole sana lakini, pole sana. Ikate kwanza mimi sikate.
Ah, najisikia vibaya.
Ya, kwa sasa ukilia hivyo unakuwa unakosea. Mimi naomba ni ugomvi tu, ugomvi tu usifanye, ugomvi. Maana kwa watu. Sasa usilie sasa. Usilie.
Naomba tuheshimiane kaka, ndio nataka yote haya.
Ah, mimi mwenyewe nataka kupigwa. Kwa mwanangu twende kweli, unajua mimi nahofia mwanangu au tuvunge. Twende. Sababu bado tuko huku mtu ana panic hivi mwanangu. Tukifika kule mwanangu, je, sije tukasababisha matatizo na sije ikatukosti ujue mwanangu. Sasa usilie. Unapolia hivyo unakuwa unaharibu. Usilie. Wewe unalia nini? Vitu vya kawaida. Twende tunaelekezana, mambo yanaisha. Hapo kwa unalia bado tuko huku, tukifika kule nafikiri na kwa mimi mpaka nahofia kwenda. Unasikia dada? Mimi nakuomba basi nisamee mimi kwa sababu mimi ndo nasababisha, lakini usilie. Kwa mwanangu tuende au? Msikie kata kwanza, kata.